Bunge la Kitaifa limekashifiwa vikali kwa kukosa kuendeleza mchakato wa kubuni sheria ambazo ni za kukabili majanga nchini, jambo ambalo limechangia wengi wa wanafunzi na wananchi kwa ujumla kuangamia kwenye mikasa mbalimbali ikiwemo ya mioto, mafuriko na hata kiangazi. Kwenye hafla ya kusafisha mazingira katika afisi za chifu eneo la Lurambi, kaunti ya Kakamega, mtaalamu wa masuala ya majanga nchini Pius Masai amesema wengi wa wananchi huangamia kwenye mikasa ya aina hiyo kwa kukosa ufahamu wa kukabili, mbali na kutokuwepo kwa sheria maalum za kuangazia aina ya mikasa hiyo.
Adhana sheria wale parliamentarians wapeane sheria ambayo inapeana mwelekeo. Tukizungumza tu tungojee majanga yakaja ndio tunaenda kurespond, hiyo ni reaction. Tunatakana tufanye kitu inaitwanga prevention na mitigation, yani tuzuie, tuwe na mpangilio maalum. Shule zinaungua, zinachomeka. Hata shule saa hizi ukiangalia vile zinaendelea kuchomeka, hawana mikakati ya kutosha, kwa sababu hata shule zenyewe hawapeani nafasi wataalamu waingilie, na Ministry of Education iangalie watu wamefanya fire drill.
Tunajaribu kwa uwezo wetu kwamba ku make sure miti zote zimepandwa na zile ziko tayari kwamba zilindwe zote. Ndio maana tuko na Kenya Forests wanapanda, wanalinda misitu, na sisi upande mwingine kama the Kenya Police tunasaidiana wote, mazingira ikuwe nini, iendelee mzuri.
Tukiwa nyumbani na watoto tunawaelimisha kuhusu mazingira. Ni muhimu sana kupanda miti. Miti inavutia mvua inanyesha. Miti inasaidia kwa soil erosion. Pia janga la mkasa wa moto tunawaelimisha hata ikitokea pale shuleni ni vipi inapaswa kufanya wakiwa darasani. Heri watoke nje mbio, waite mtu ako karibu, hata watoke wakiitisha moto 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 ili wapate usaidizi.
Wabunge wanne kutoka eneo la Mlima Kenya wamemsuta naibu wa rais Rigathi Gachagua dhidi ya matamshi yake.